Bebe. Bebe. Bebe.
Nini?
Sema Mungu anajibu maombi. Hey.
Anajibu.
Mungu anajibu maombi. Bebe, nakwambia mimi ndo nimequalify kupata job.
Umepata kazi. So Ndio so kesho tunaendea hizo za Gikomba.
As from Monday. Masuti tu, masuti tu, masuti tu. Bebe, nakwambia saa hii. Nakwambia nitakuwa napiga luku. Nimequalify. Sasa mimi niko na kazi. I'm not just a beggar man. Ninaenda kwa bwana. Kwanza unajua nalipa ngapi salary? Yaani ile pesa wanaanza kunianzia chini kabisa. Chini 15,000. Nikicontinue kufanya kazi vizuri napewa 18,000, bebe. Hey! Bebe. Hey! So bebe, nataka sasa nijitayarishe nipige.
Before tutayarishe, sisi tukuacha nikwambie. So unaona tu unapatanga kazi hivi. Kunako kapepo kana kuja kanyangu unapoteza kazi. Unajua hata saizi wenye umeniambia hivi eti umepata kazi, kila kitu ishasikia. Hata hii kata nishasikia hadi ukuta. So unajua ukuta haina nini? Haina siri.
So
So acha tu nikuombee. Njoo hii kazi. Utajenga, utajenga, utanunua shamba lakini.
Mimi nitakufanyia wonders. Nitafanya wonders.
Funga macho tuombe. Ee Mungu, nakushukuru Mungu kwa kujibu maombi ya Bwana wangu. Nakushukuru Mungu maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mungu, asante kwa kumpea kazi. Mungu, hii kazi ameitafuta kwa muda, lakini Mungu unavyosema kwa maneno, kwa maandiko yako kwamba auachi mja wako Bwana. Huyu kama mja wako namleta mbele zako. Mungu, juu saizi najua ashapata kazi. Najua saa akili yake inapofikiria dunia zima mkia. Mungu, fungua akili yake. Panua akili yake. Najua sasa kuna tu plans ya kununua maluku na kutesa huko nje. Unajua sasa kuna plans ya kulewa na kurudi kwa nyumba late na excuse juu amepata kazi. Mungu, naomba pepo funika. Toa hiyo pepo. Hiyo pepo kutamani wanawake wengine venye juu saizi najua atakuwa na pesa anaweza waita through money. Mungu, nakataa. Nakataa hiyo pepo. Namkemea Mungu, namkemea. Namleta mbele zako Mungu, kwa maana hakuna kama wewe. Mungu, tu hiyo pesa naomba kupatiana tu kwa na kwingine anaacha kuniletea mimi hapa kwa nyumba. Mungu, umfunike macho. Hiyo pesa kina kutoa hivyo na kupatia na zipotee. Zipotee zifike tu hapa kwa nyumba, zikuje tu kwangu penye mimi niko. Juu Mungu hadi mwenyewe unajua mimi ndo niliomba hadi akapata kazi. Unajua ni maombi yangu na yake zilishikana. Mungu, ulisema wawili waja hapo, wewe uko hapo katikati. Mungu, mimi ndo nilisaidia. Mungu, na wale vijana wenye wanakujanga wanajua watakuja wakatunyasha hizi wenye ashapata kazi Mungu, wakimuita ndugu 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 niokolee. Mungu, wa marafiki ninawafunika, ninawakataa, ninawafunika Mungu na damu lako takatifu, wasijaribu kumkaribia. Mungu, na hii mdomo yake najua sasa venye anaenda kupata pesa itakuwa tu Mungu naifunga, naifunga. Iko tu kazi yake ni kuongea na mimi na kufanya kazi. Mungu ni Mungu usiyeshindwa, najua utatenda Bwana. Au watu wa kumkujianga sijui oro nini, nimegoma, nimegoma, najua wako kwenye msafara wanakuja Mungu. Lakini katika msafara Mungu wafunike, wazuie. Mungu eka ukuta hapo, usijaribu kumfikia Mungu. Wasikuje kumletea shida zake Mungu. Kwa hiyo machache na Mike, amen. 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 Sasa basi nikwambie pesa yako iko protected. Iko protected, sema amen. Sasa mtu anaomba mwenyewe amefurisha mdomo.
So umeanza kuombea pesa yangu yenye mimi ndo nitapata, hata bado sijapata, ushaanza kuiombea.
Sina iambia nakujua.
Eh?
Nakujua.
So pesa yangu
Kama 200, kama tu 200 peke yake. 200 yenye kuna zero mbili, 2 na zero mbili. Inafanyanga unakaa kama ndo wazimu huko. 200 akili na start to pap. Inawaka moto, inachemka. Sasa 15K sitakufanya utembee kwa hii barabara uchi. Sio 15K itafanya utembee kwa hii barabara uchi. Si 15K utafanya utakuwa unyango hapa kila siku na umeletwa na mkoko. Mkoko.
Umeniharibia moods. Juu mimi nimeenda nikafanya interview. Ni wewe umefanya interview ama ni mimi? Ni mimi. So wewe upate pesa yako uombe hizo vitu ukemee kwako.
Kwa maombi yangu.
Mimi sitaki jokes, sitaki jokes.
Kwa maombi yangu ndio nimepata kazi. Ni maombi yangu. Wanasemanga maombi ya mke, ndio maombi ya bibi yako inaweza kupeleka mahali. Shukuru Mungu na kuombe na kufunikia marafiki. Kama 200 nafanyanga hata siwezi pumua kwa hii nyumba. Ushatoa 10 bob. Bebe ndio kiberiti. Ushatoa 10 bob. Ndio ununue sukuma.
Sasa mimi dakika kidogo ushaanza kuniweka kwa maombi za. Wewe unaniambia ati Mungu anipatie pesa mingi, nitoke kwa hiyo kazi, nitoke mahali nimeajiriwa, Nikuwe niwekwe kama CEO.
Ah, pesa mingi.
Nipandishwe macheo cheo. Yaani niambia nini nipandishwe cheo kwa kampuni, pesa ianze kukuja mingi, nikuwe na gari, tukuwe na plot.
Pesa mingi ndo nikuwe mjane.
Eh?
Ndo ukuwe ndo lazima ndo mimi ndo nikuwe mjane. Pesa mingi hata zisikuje hiyo mingi. Mingi ndo Ronny. Mimi
Hiyo ni maombi.
Ni maombi inakusaidia. Inakusaidia.
Mimi najua bibi anaombea bwanake apate gari kubwa,
Ah.
TV kubwa, tuame twende four bedroom.
Before naweza kukuombea upate, nakuombea kwanza upatie akili kubwa. Akili panuke. Akili panuke, fikirie.
Oh.
Akili reason.
Sawa.
Kama yani 200, hizi ma 200 unashikanga 50, 50 bob.
Sawa. Sawa.
Inakufanyanga unamea pembe. Eh, una bounce na hapo kwa besi zako hapo hivyo.
Mimi unaniambia wanawake.
Kwenda kwa baia kata.
Sawa.
200 peke yake nafanyanga kwa watu wa kata wapumui. Kila saa kata bebe niende kata ya 30 bob nisharudi. Ende ingine ya 30 bob nisharudi. Nasemanga tu kwa barabara hivi tu. Watu wanaona tu nika wewe acha mchezo.